Na Simba. Matokeo ya mchezo huo, Namungo wamelazimishwa sare kufungana bao 1-1, ambapo Simba walikuwa kwanza kufunga bao kupitia kwa Jean Baleke, huku Hassan Kabunda akisawazisha kwa upande wa Namungo FC. Hivyo dakika 90 za mchezo huo zikimalizika kwa sare ya bao 1-1. E bana, mimi nikiviangalia vile vikosi vilivyopangwa, tazama kikosi cha Simba kutoka mwanzo, nikaona Simba walikuwa mechi wanaitaka kimtindo.
Kimtindo kwa maana ipi?
Yani kama vile kwenye ligi washabwaga. Yani walivyokuwa mechi wameweka kama vile kwenye ligi washabwaga, wanawekeza nguvu kwenye hii michuano ya Azam Sports, kwa sababu Jumapili wanatwanga na Azam na Ngwanda sijaona. Kwa mimi lakini
Kwa nani? Kwa picha ile, lugha ya picha ndio inazungumza.
kwa mimi lakini kwa lugha ya picha, lakini sitaki kumsemea mtu, kwa lugha ya picha nilivyoiona, nimeona kabisa mnyama ligi kabwaga, anaichungulia mechi ya nusu fainali na Azam.
Inazungumza. Yani kunaonekana vipaumbele vimebadilika, kwa maana kwamba kwenye ligi inahitaji pia maombi ya kwamba kuna timu inapaswa kuharibu ili wewe uweze kumaliza na kikombe, lakini kwenye FA unapaswa tu kupambana kwenye mechi yako ili uweze kuleta matumaini kwamba unakwenda kulichukua.
Vimebadilika.
Kwa hiyo vipaumbele vimebadilika na hata aina ya matumizi ya wachezaji pia yanapaswa kubadilika kutokana na vipaumbele. Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha leo kina mabadiliko makubwa. Na baadhi ya watu ambao wamekuwa kama muhimili wa timu wamekosekana, hususan eneo la katikati mwa kiwanja na pembeni ambako ndio muhimili mkubwa wa Simba. Wanategemea zaidi wachezaji wao walioko katikati, kwa maana Mzamiru na Kanuti ndio wamekuwa uti wa mgongo wa timu. Pembeni ni Kapombe na Shabalala, lakini pia wanamkosa defender ambaye mimi sioni kama ni changamoto kubwa, tofauti na wale watu ambao wanaokosa wale wanaosimama mbele ya defender na wale washambuliaji wa pembeni. Sasa hizi Kibu ameingia kwenye huo mlolongo. Yaani sasa hivi Kibu akipumzishwa watu wanamlaumu mwalimu.
Maisha yaenda kasi.
Sana.
Kibu vipi, mbona tumuone?
Maisha. Mwalimu anacho kumwanzisha Kibu anamwenda, yani tayari ndo maisha yalivyo, na ni maisha ya wachezaji.
Na ndo maisha ya football.
Ni maisha ya wachezaji, lakini unaona kikosi cha Simba ile madaraja ya wachezaji yanapishana pishana sana. Kiasi kwamba ni ngumu kukiona kikicheza kwa utaratibu ule ule kama ambavyo kikosi chao cha kwanza kikiwa kinacheza. Leo unaona timu inacheza leo ile pressing ambayo Simba tumekuwa tukiwazoea kwa mechi za karibuni wakifanya hauioni. Unaona watu wanachukua muda mrefu sana kujiorganize kuanza kudefend. Kwa hiyo nadhani kwa mechi ya leo matokeo ya sare ni fair kwa Simba. Kwa namna ambavyo mechi ilikuwa.
Ni halali na wanastahili kwa namna walivyocheza.
Yaani ni halali kabisa, ni matokeo fair kwa Simba na timu zote kwa ujumla zilizocheza leo.
Bana, ligi hiyo itaendelea kesho. Mchezo mwingine mmoja utapigwa kwenye uwanja wa Liti pale mjini Singida, ambapo bingwa mtetezi wa ligi hiyo Young Africans atakuwa ugenini dhidi ya Singida Big Stars. Mwanamichezo Robert Onesmo kutoka pale mkoani Singida, yeye anakuja na taarifa zaidi juu ya maandalizi ya mchezo huo.
Ilikuwa ni miezi zikapita wiki na sasa yamebakia masaa kuelekea katika mchezo mgumu wa NBC Ligi ambao unawakutanisha Young Africa dhidi ya Singida Big Stars. Singida Big Stars inawaalika Young Africa katika mchezo wa kesho ambao utapigwa katika dimba la Liti hapa mkoani Singida. Na kuelekea katika mchezo huo, timu zote mbili zimepata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa upande wa wenyeji kupitia kwa kocha Hans van der Pluijm, anasema amejiandaa vizuri na wanaheshimu Yanga, wanatarajia kupata alama tatu kwa ajili ya kuendelea kujiweka vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Now we have prepared very well this week, and the boys, they are eager to give their best out, and that is what we need against Yanga, because Yanga is one of the best teams in East Africa, and I think they are contenders for the The Confederation Cup final and they can win that cup. But we have to show tomorrow, that is the most important thing, that we are ready for it. And that's if, and it is always if we don't make mistakes, we play tactically disciplined and we play in a very determined game, then everything is possible in football.
Kwa upande mwingine, kocha Hans van der Pluijm amewaita mashabiki wa Singida Big Stars na kuwataka kujitokeza kwa wingi siku ya kesho kwa ajili ya kusaidia timu yao iweze kuibuka na ushindi.
Well, I always say that is they should come in the numbers because they are, when a stadium is full and filled with fans, then it is the 12th man of the team. They can support you a lot. You see it in England, the matches they follow, and they give the team a lot of morale when they stay behind you.
Kwa upande wa mwakilishi wa wachezaji Nixon Kibabage ambaye ni winga na beki wa kushoto wa klabu ya Singida Big Stars amesema wachezaji wamejiandaa vizuri katika mchezo huo, hawana hofu yoyote na wanaenda kuonyesha kikubwa zaidi walicho nacho katika mchezo huo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila mchezaji yupo katika hali nzuri na wanajua umuhimu wa mechi ya kesho na wapo tayari kwa ajili ya mchezo kesho. Mashabiki watarajie yalikuwa mema kwa sababu tuko na kiwango bora mpaka muda huu na tuna imani tunacheza na timu kubwa zaidi na ina confidence kubwa na inaongoza ligi kwa muda huu. Kwa hiyo watarajie kwa mazuri zaidi.
Kwa upande wa wageni wa mchezo huo kupitia kwa kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Afrika Cedric Kaze amesema wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kukabiliana na Singida Big Stars, kwani ni timu bora ina wachezaji wazoefu na wenye uwezo mkubwa. Hivyo Dar es Salaam Yanga Afrika wamejiandaa vizuri kukabiliana nao na wanaenda kuonyesha kiwango kikubwa kwa ajili ya kujiweka vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tunajua record nzuri ya Singida kwenye uwanja wa kwao, na pia ni timu yenyewe imejiimarisha. Ni timu yenyewe iko kwenye position nzuri kwenye ligi, ni timu ina walimu wazoefu wa ligi na pia ni timu yenyewe na wachezaji wazoefu kwenye ligi na wachezaji wazuri, lakini tunaamini kwa kusema tufike malengo yetu kama klabu ya Young Africans, tunapaswa kutafuta matokeo mazuri kesho. Kwa hiyo tumejiandaa na tunaamini kama kwa mchezo wa kesho tuna kila sababu ya kufanya performance nzuri kwa kusema tutafute alama tatu za kesho zenye zinaweza zikatusogeza kwenye malengo ya klabu msimu huu.
Kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze amesema kuna uwezekano wa baadhi ya nyota wa klabu ya Yanga wakakosekana katika mchezo huo akiwemo Fiston Mayele.
Ni kweli kuna wachezaji wenye kesho tutakosa. Yannick Bangala hatapatikana kwenye mchezo wa kesho. Tungali pia tuna assess Fiston Mayele na Salum Abubakar, wamefanya hizi siku mbili wanaumwa.
Dennis Nkane alipata nafasi ya kuzungumza kwa kuwawakilisha wachezaji wa klabu ya Yanga na anasema wamejiandaa vizuri kwa upande wa wachezaji na wana kila sababu ya kushinda katika mchezo wa siku hiyo ya kesho. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Robert Onesmo wa 88.9 Clouds FM.
Asante Robert Onesmo kutoka hapo mkoani Singida kwa kutueleza kilicho.